Umeachwa, lakini ni kweli uliachwa au ni wewe umesema nimeachwa?
Ndio.
Mume aliniambia usipo kwenda kumtazama mama au usiporudi leo kutoka harusini ukaja ukalala zako Mombasa, ukalala Malindi, nitakutumia talaka yako. Ndio nishakwambia ujue, ukija subiri talaka yako. Sasa yule akajua ndio nishaachwa mimi. Wajua Waswahili wana msemo mzuri wa kwambia nitakupikia si wali, nitakupa sijakupa mimi, nitakutumia sijakutumia mimi, ngoja akutumie.
Ndio.
Then anapokutumia ni lazima tuangalie zile ibara alozituma.
Kabisa.
Kwanza ikiwa ni text message, sawa ni barua pepe, sawa ni WhatsApp, sawa ni TikTok, sawa sawa, chukua zile zote ambazo kwamba mnaziita short message.
Ndio.
Amekutumia kwa mathalan mtu akaingia kwenye mtandao akatumia watu wote wa Safaricom, kuanzia leo mke wangu nimemwacha talaka 3. Is it that a really
Divorce.
divorce? Je, hii ni talaka kweli? Ulimwengu mzima umetumiwa? No. Hatusemi yes wala hatusemi no. Kivipi? Twahitaji turudi tumuulize mume malengo, makusudio ya hii message, ulikusudia nini? Mume aseme mimi hata sijui kama ni mke wangu aliingia kwenye simu akatuma hiyo message. Umeona?
So kiufupi wamaanisha kwamba mtu atakapotumia talaka kupitia mitandao wa aina wowote lazima kukuwe na
Na wote haswa maandishi, sio voice, maandishi.
okay, lazima kuwe na yani uthibitisho, yani explanation, yani ku verify kuwa ni yeye ametuma, sio verification.
Kulita na lengo.
Tamam.
Kwa sababu mimi naweza, mtu aweza kumtumia mke wake as a just anataka kumtest huyu mke atafurahi, atasikitika. Mimi nataka kumpima, wasema tutaka kupima maji
Takupima unga maji.
umaji, Sisi kule kwetu amu unena tutaka kwenda kuyapima mai uangalia, au hata kwenda kupima tanga liko sawa kwa mashindano.
Ni pwani. Ndio.
Huyu mke wangu simuelewi elewi, ngoja nimemtextia, nikiona majibu, asante bana, hili ndio jambo alikuwa mimi nikilisubiri.
Kilisubiri.
Utajua kwamba huyu kweli ataka talaka. Lakini mume wangu nimekufanya nini mimi?
Naam.
Kwa kosa gani mpaka unitumia talaka? No, mke wangu sijakutumia hiyo talaka, sijaikusudia, nilikuwa just na kutest.
Okay.
Hiyo ni testing tu nimefanya, kutaka kujua wewe uko kwenye category A au O au B au A plus au B plus au O plus.